Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi inaitwa Ndoa Ndoana. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Silvia anatoka hotelini kuja Kongwa House kuonana na mpenzi wake wa muda mrefu Ibrahim, huku nyuma mume wake Robinson alikuwa ameshapata wasiwasi kwamba inawezekana kabisa mke wake Silvia alikuwa amekwenda kuonana na huyo Ibrahim. Lakini sasa swali ambalo alikuwa anajiuliza ni kwamba huyo Ibrahimu alikuwa amerejea lini Tanzania? Robinson akaanza kumfuatilia Silvia ambaye huko Kongwa House ndio alikuwa ameingia ndani kuonana na mpenzi wake Ibrahim. Kilichoendelea niko nacho hapa katika hii sehemu ya leo, sehemu ya pili. Silvia alifanikiwa kumuona Ibrahim kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya mwaka mmoja wa kutokuwa na mawasiliano naye. Mwili wake Silvia ulitokwa na jasho, na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anampenda Ibrahim, akajikuta alikuwa anatoa machozi. Margaret yeye aliondoka ili kusudi awaache wawili wapate kuzungumza. Ibrahim alimkumbatia Silvia ili kusudi amtulize, kwa sababu aligundua wazi kabisa kwamba mwanamke huyo alikuwa na furaha kuliko maelezo. Silvia alikuwa anaita vile Ibrahim. Ibrahim, kweli kabisa ni wewe? Alikuwa anauliza vile swali Silvia, na huku machozi yalikuwa yanaendelea kumtoka. Ndiyo Silvia, ni mimi. Naomba nisamehe sana kwa kukatisha mawasiliano. Sikuwa nataka uumie, kwa sababu nilikwenda mbali na sikujua kabisa kama ningerejea tena Tanzania. Alikuwa anazungumza vile Ibrahim, na huku alikuwa anachezea nywele za Silvia. Unajua ni jinsi gani ambavyo nilikuwa nakusubiria sana Ibrahim, mpaka baadaye nikajikuta nikiwa nakata kabisa tamaa. Najua Silvia, na ndio maana ukachagua kuolewa na rafiki yako. Kila kitu nimesikia. Hata hivyo sikutegemea kabisa kama ningepata kukuona tena. Alikuwa anazungumza vile Ibrahim, na kisha waliachana. Wote waliketi chini. Silvia, bado unanipenda? Alikuwa anauliza pale swali Ibrahim, swali ambalo lilikuwa limejaa mtego, akiwa anatambua fika kabisa kwamba Silvia alikuwa anampenda sana, na ndio maana alikuwa amekubali kuja kuonana naye. Machozi yalikuwa yanaendelea kumtoka tu Silvia, ambaye alishindwa kabisa hata amjibu kitu gani Ibrahim, kwa sababu kusema kweli kabisa bado moyo wake ulikuwa anampenda sana huyu mwanamume. Silvia alifuta machozi ambayo yalikuwa yanambubujika, na kisha alisikia simu yake ilikuwa inaita. Haraka haraka alifungua pochi na kuangalia nani ambaye alikuwa anampigia. Mungu wangu, alikuwa anazungumza pale Silvia mara baada ya kuona mume wake Robinson ndio alikuwa anampigia. Aliacha simu iite mpaka ilipokata yenyewe. Ni nani anakupigia? Alikuwa anauliza pale swali Ibrahim, na huku alikuwa anautazama uzuri wa Silvia. Ni Robinson ndio anapiga. Mimi nakwenda Ibrahim. Alikuwa anazungumza pale Silvia. Sawa. Naona umeshakuwa mke wa mtu sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Ibrahim. Silvia aliinuka na huku alikuwa anaendelea kutazama simu yake vile ambavyo ilikuwa inaita. Aliona kulikuwa na missed call zaidi ya tatu na zote zilikuwa ni za Robinson. Hofu kubwa ikaanza kumtanda Silvia. Alikuwa anajiuliza tu kwamba Robinson atakuwa amerejea kule hotelini. Na ni kweli kabisa ilikuwa ni hivyo. Robinson alikuwa amesharejea. Alipofika nje akampigia simu. Mume wangu, alizungumza pale Silvia. Naam mke wangu.
Samahani sana kwa kutokupokea simu zako, kwa sababu nilikuwa mbali kidogo na nilikuwa na kazi kidogo. Alikuwa anazungumza pale Silvia. Robinson hakutaka Silvia ahisi chochote kile. Oh, sawa, hakuna shida kabisa mke wangu, na nimefanikiwa kupata tiketi mbili za kurejea Dar es Salaam kesho. Sawa mume wangu, pole sana pia kwa pilika pilika. Usijali, naomba niandalie chakula basi. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Sawa, mimi ndio niko jikoni hapa muda huu. Sawa, nakuja sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Simu ilipokatika haraka haraka, Silvia aliita bodaboda ili kusudi arejee hotelini. Robinson alidodosha machozi baada ya kuona mke wake alikuwa anazungumza uongo. Lakini sasa alipiga moyo konde na kisha alitoka pale hotelini. Aliacha funguo mapokezi. Kwa sababu Silvia alikuwa amechukua bodaboda, wala hakuchelewa sana. Mara moja tu alikuwa ameshafika pale hotelini. Alichukua funguo na kisha aliingia kwenye apartment ambayo alikuwa amepanga. Alifanya haraka haraka kubadilisha nguo na kisha alikwenda jikoni kuandaa chakula akiamini kabisa kwamba Robinson alikuwa hajarejea. Na kumbe muda mrefu kabisa Robinson alikuwa amerudi. Mara baada ya kutoka hapo, Robinson alikwenda kwa rafiki yake akiwa mwenye msongo mzito wa mawazo. Kaka, kwani kuna jambo gani ambalo unapitia, mbona hauko sawa? Japo mwanzo walisema kwamba sipaswi kabisa kukuingilia kwa sababu wewe ni mume wa mtu, lakini hauonekani kabisa kwamba uko sawa Robinson. Alikuwa anazungumza pale huyo rafiki yake Robinson ambaye alikuwa anaishi Mwanza. Acha kabisa Richard. Hivi Margaret anaishi hapa Mwanza ama? Alikuwa anauliza pale swali Robinson ili kusudi apate uhakika wa kile ambacho alikuwa amekisikia. Margaret yupi Robinson? Si yule demo fulani mrefu alikuwa ameshauzi kule chuo? Ah, yule twiga. Alikuwa anazungumza pale Richard na huku alikuwa anacheka. Vipi tena, kwa nini unacheka? Samahani Robinson. Ndiyo, Margaret anaishi hapa Mwanza. Alikuwa anazungumza pale Richard, akatulia kidogo na kisha kuuliza swali. Vipi, ulikuwa na shida naye ama? Hapana. Ndiyo Richard. Na sijui kabisa hata nikupatia jibu gani. Lakini usijali, nashukuru sana. Alikuwa anazungumza pale Robinson na kisha aliondoka hapo akimwacha Richard akiwa haelewi kabisa ni kwa nini Robinson alikuwa amemuulizia Margaret. Mara baada ya kuondoka hapa nyumbani kwa rafiki yake, Robinson akarejea tena kule hotelini akionekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu mwenye furaha. Alimkuta mke wake Silvia alikuwa anapika. Alisimama mlangoni, alisimama katika mlango wa jiko na huku alikuwa anamtazama mke wake ambaye alikuwa hana habari kabisa kama Robinson alikuwa amerejea. Alisogea na kisha kumkumbatia vizuri kabisa kwa nyuma. Oh, mume wangu, umenistua. Alikuwa anazungumza pale Silvia akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amejawa na furaha isiyopimika. Pole mke wangu. Vipi, unapika kitu gani leo? Napika makangi ya samaki. Naamini kabisa kwamba utayafurahia. Lakini pole sana kwa uchovu mume wangu. Basi ungeenda kupumzika kidogo wakati mimi namalizia kupika hapa. Alikuwa anazungumza pale Silvia. Sawa mke wangu, kuwa mwangalifu. Asante na wewe pia baby. Alikuwa anajibu vile Silvia. Robinson aliingia chumbani. Jinamizi la maswali na mawazo likarejea tena katika akili yake. Alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba ina maana kwamba Ibrahimu yuko nchini Tanzania. Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Robinson, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kurejea kwake Ibrahimu hapa Tanzania kunaweza kusababisha ndoa yake kuharibika, kwa sababu alikumbuka vizuri kabisa ahadi ambayo aliitoa kwa Silvia kwamba endapo Ibrahimu atarejea Tanzania basi atakuwa tayari kumwacha Silvia ili kusudi arudiane na huyo mpenzi wake. Sasa hilo lilikuwa linamuumiza sana. Robinson alipata wazo la kukagua simu ya mke wake ili kusudi ajiridhishe kwamba alikuwa anawasiliana na Ibrahim. Aliposhika simu hiyo aligundua kwamba ilikuwa imewekwa namba za siri, kitu ambacho mwanzo kilikuwa hakijawahi kutokea. Akajaribu simu kubwa, nayo alikuta ilikuwa na namba za siri. Alianza kuhisi moyo wake ulikuwa unaungua taratibu. Hakupata tulizo la nafsi yake kabisa. Alianza kujilaumu ni kwa nini alikuwa amekuja Mwanza katika fungate, kwa sababu alikuwa anaona kabisa kwamba kama asingelikuja Mwanza na mke wake Silvia, basi Silvia asingekutana kabisa na rafiki yake Margaret, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba huyo Margaret ndio alikuwa na ukaribu sana na Ibrahim. Nasema wazi kabisa kwamba nitaipigania ndoa yangu bila kujali kitu chochote kile. Silvia ni mke wangu halali kabisa mbele za Mungu. Alikuwa anajisemea vile Robinson mwenyewe, na huku alikuwa anapanga kujua ukweli kuhusu mke wake bila yeye kujua. Siku iliyofuata, Robinson pamoja na mke wake Silvia walikanyaga ardhi ya jiji la Dar es Salaam, jiji la joto na starehe nyingi. Walikuwa wametumia usafiri wa ndege. Silvia alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa na mawazo mengi. Robinson hakutaka kumuuliza alikuwa na shida gani, kwa sababu alikuwa ameshaanza kufanya utafiti binafsi wa kutaka kujua kama Ibrahimu alikuwa amesharejea Tanzania. Maisha yalikuwa yanazidi kuendelea mbele tu. Siku moja Robinson alimtafuta Maki ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa. Alikuwa anahitaji msaada wa kimawazo kwake, japo kuna wakati alikuwa anatamani kwenda kumuona mtaalamu wa masuala ya saikolojia ili kusudi amweke sawa, lakini aliona ni bora azungumze kwanza na huyo rafiki yake Maki kuhusu mke wake Silvia. Siku hiyo kulikuwa na pati ya rafiki yake Mark. Robinson alimweleza Maki kwamba waonane sehemu nyingine, lakini Maki alimsisitiza kwamba hapo alipo kulikuwa hakuna shida, kwa sababu kulikuwa na sehemu tulivu kabisa. Mara baada ya muda wa kazi, Robinson alikwenda kuonana na huyo Maki. Aliuliza baadhi ya watu, akaonyeshwa mahali tulivu ambako Maki alikuwepo. Oh, bwana harusi, habari za siku bwana Robinson. Alikuwa anazungumza pale Maki mara baada ya kumwona Robinson akiwa anaingia. Ilikuwa ni katika hali ya utani. Alikuwa anategemea Robinson angeingia katika utani pia, lakini haikuwa hivyo. Robinson, vipi, uko sawa? Alikuwa anauliza pale swali Maki ambaye alikuwa amevalia pensi na raba nyeusi. Niko sawa Maki, kwa sababu bado naendelea kupumua. Lakini kiuhalisia ni kwamba mimi ni mfu mtu kaka. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Maki alishangaa. Lakini ulisema wazi kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kukupatia furaha duniani kama kufunga ndoa na Silvia, Robinson. Sasa huko kutokuwa sawa kunatokana na kitu gani tena? Alikuwa anauliza pale swali Maki, na huku mziki kwa mbali ulikuwa unaendelea kusikika. Ni kweli kabisa Maki, kama ambavyo unazungumza. Mke wangu Silvia ndiyo mwenye funguo ya furaha yangu, lakini pia ndiyo anayenifanya niwe katika hali kama hii sasa Mark. Kiufupi naweza kusema kwamba ndoa yangu inakwenda kuingia doa muda sio mrefu. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo, Robinson? Nahisi mke wangu Silvia anawasiliana na Ibrahim. Unasemaje? Ndiyo Mark, na nimeligundua hilo wakati tuko Fungate mkoani Mwanza. Inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Ibrahimu amerejea Tanzania.
Una uhakika na hiki ambacho anazungumza Robinson? Nimelichunguza hilo Mark, na hisia zangu zimenieleza hivyo. Haikuwa ni kawaida kabisa simu zake kuweka password, lakini kwa sasa simu zake zote zina namba za siri, kitu ambacho hajawahi kabisa kukifanya hata wakati ambao tulikuwa ni marafiki tu. Kwa hivyo hapo ni wazi kabisa kwamba inaonyesha kuna mtu wa siri huwa anawasiliana naye. Unafikiria kwamba anaweza kuwa ni nani zaidi ya Ibrahim? Na ni kwa nini unahisi kwamba huyo mtu wa siri ni Ibrahim, Robinson? Ni kwa sababu kuna siku wakati tuko Mwanza kule nilimpigia simu. Wakati huo nilikuwa nimetoka nimekwenda kukata tiketi ya ndege. Na kumbe huku nyuma naye alikuwa ametoka, na alipopokea simu yangu pengine hakuangalia ni nani ambaye alikuwa amempigia. Nikamsikia alikuwa anasema kwamba Mage nakuja, mnisubirie. Na niliporejea nyumbani kweli kabisa hakuwepo. Sasa nikajaribu kutafiti na nikagundua kwamba Margaret ni yule msichana ambaye tulisoma naye Dodoma chuo. Anaishi Mwanza. Na yule msichana alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Ibrahim. Alikuwa anazungumza pale Robinson na huku alikuwa analengwa na machozi. Usilie sasa Robinson, sawa? Hapa cha msingi kwanza kabisa ni kuhakikisha kile ambacho anakihisi kwamba ni kweli ama sio kweli. Lakini pili ni kujua tunafanya kitu gani. Kwa sababu naona kabisa kama utazubaa, Silvia anaweza kuitumia ile ahadi yenu kukumaliza. Na hilo ndilo ambalo naweza kusema kwamba linaninyima kabisa usingizi Mark. Sina raha kabisa, wala sina amani kabisa. Naangusha machozi mbele yako Mark, kwa sababu nimefikia mahali najiona kwamba ni mfungwa wa furaha yangu mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Hebu njoo kwanza huku Robinson, utulize msongo wa mawazo. Naamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Alikuwa anazungumza pale Mark. Robinson alimfuata Mark kule ambako alikuwa anampeleka. Waliingia ndani ambako ndiko kulikuwa na hiyo party. Unatumia kinywaji gani? Chochote tu Mark. Haya, subiri hapo nakuja. Alikuwa anazungumza pale Mark na kisha alikwenda kumchukulia Robinson pombe. Wakatafuta mahali wakakaa, na kisha walikuwa wanakunywa taratibu na huku wanapiga stories hapa na pale. Usilifikirie sana hilo swala Robinson, kwa sababu litapata ufumbuzi kama tu tutapata uhakika thabiti kwamba Silvia ni kweli kabisa anawasiliana na Ibrahim. Alikuwa anazungumza pale Mark katika hali ya kumwondoa hofu Robinson, ambaye kusema kweli kabisa alikuwa na mawazo mengi. Siku hiyo Robinson alikunywa sana pombe mpaka usiku akiwa na huyu rafiki yake Mark. Alikunywa mpaka alianza kuhisi matatizo yalikuwa yamekwisha. Baadaye Silvia akampigia simu Robinson ili kusudi kujua alikuwa wapi. Oya mzee, mke wako anapiga simu. Alikuwa anazungumza pale Mark na huku alikuwa tungi sana. Mke wako sasa ananihusu kitu gani mimi? Wewe ndio mke wako, wala sio mimi. Alikuwa anajibu vile Robinson akionyesha wazi kabisa na yeye alikuwa amelewa. Vicheko vya hapa na pale vilikuwa vinaendelea na huku alikuwa anazidi kupata urabu tu. Mpaka mishale ya saa 5 za usiku, Robinson pamoja na Mark walikuwa hawajitambui kabisa. Walisaidiwa kuondoka hapo na rafiki zake na Mark. Usiku huo Robinson alilala kwa rafiki yake Mark mpaka asubuhi alipoamka na kujishangaa. Alimwamsha Mark. Mark, ina maana kwamba nimelala hapa ama?
Alikuwa anauliza vile swali Robinson. Ndio Robinson, jana tulilewa sana, hata sijui tulifika vipi huku. Nilishtuka tu alfajiri imefika. Alikuwa anazungumza pale Mark. Mungu wangu, hata sijui mke wangu Silvia nitamweleza kwamba nilikuwa wapi. Alikuwa anazungumza pale Robinson, na huku alikuwa ameshikilia kichwa chake, na pale pale simu yake ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni baba yake mzazi ambaye ni mstaafu wa jeshi na alikuwa anaishi katika maeneo ya Kimara Stopover. Kulikuwa ni tena mzee Kibu ananipigia asubuhi asubuhi kama hivi? Alikuwa anauliza vile maswali Robinson kumwelekezea rafiki yake Maki. Walikuwa kitandani na huku walikuwa wameketi. Bahati nzuri siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, kwa hivyo hakukuwa na presha kuhusu kuelekea kazini. Pokea kwanza kaka. Huwezi kujua baba ni kitu gani ambacho anataka azungumze. Alikuwa anazungumza pale Mark. Robinson alifikiria mara mbili mbili, akaona ni bora apokee hiyo simu. Na ni kweli kabisa akabofya kitufe cha kupokelea na mara moja akaiweka sikioni simu hiyo ili kusudi kusikia babake mzazi alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani. Shikamoo baba, alisalimia vile Robinson na kisha akapiga mwayo. Ina maana kwamba ndio unaamka muda huu Robinson, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali mzee Kibu. Ndio baba. Na mke wako anaendeleaje? Ah, Silvia yuko vizuri tu baba. Alikuwa anazungumza vile Robinson kwa sauti ya kujiumauma. Mshenzi kabisa wewe. Mimi sikuzaa kituko Robinson. Niko na heshima zangu zote kabisa. Kama ulikuwa unajua na wazi kabisa kwamba huwezi kumudu kuishi na mke, ni kwa nini uliamua kuoa mapema? Alikuwa anafoka vile mzee Kibu huko upande wa pili wa simu na kumshtua Robinson. Lakini ujana haujaumaliza kabisa Robinson. Hebu njoo haraka nyumbani kwangu kabla ya kwenda popote pale. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile mzee Kibu akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na taarifa zote za Robinson kwamba hakulala katika nyumba yake. Mungu wangu, ni kitu gani tena hiki ambacho kinanitokea? Ina maana kwamba mke wangu Silvia ndio amekwenda kunishtaki kwa baba yangu? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Robinson, na huku alikuwa anampatia nafasi Mark ya kutoa mawazo yake. Ndio kusema kwamba nakupenda sana ama? Basi kama ni hivyo, huyo achepuke nje. Anakupenda sana Robinson. Alikuwa anazungumza vile Mark. Hebu acha ujinga Mark bwana. Mwanamke huwa anaweza kubadilika dakika sifuri tu. Huenda atakuwa ananitengenezea mazingira ya kunipiga tukio. Ni kwa nini sasa leo hakupiga kabisa simu? Na jana amepiga simu mara tatu tu kama ushahidi basi. Kwa sababu kama alikuwa anahitaji kujua niko wapi, asubuhi angenipigia simu kwanza kabla ya kumtaarifu baba kwamba sijalala nyumbani. Alikuwa anazungumza pale Robinson, na huku alikuwa ananyanyuka, lakini pale pale akaanza kuhisi kizunguzungu. Akavalia nguo zake haraka haraka na kisha akamwambia Mark, washa kwanza nikamsikilize mzee ni kitu gani ambacho anataka kuzungumza. Lakini kwa jinsi ambavyo nimemsikia anafoka, ni lazima tu Silvia atakuwa amemjaza maneno. Alikuwa anazungumza vile Robinson, na huku alikuwa anaondoka hapa nyumbani kwa Mark. Akiwa barabarani, Robinson hakuacha kujiuliza maswali mengi ambayo yalikuwa yanamzonga kichwani. Akayakumbuka vizuri kabisa maneno ya rafiki yake Mark kwamba kama Silvia alikuwa ameenda kushtaki kwa baba yake, basi ni wazi kabisa kwamba alikuwa anampenda na huenda alikuwa achepuki. Lakini sasa akajikuta alikuwa anajikanusha mwenyewe. Siku Zote akili ya mwanamke hainaga kabisa msimamo thabiti. Alikuwa anazungumza vile Robinson na huku alikuwa anazidi kukanyaga mafuta. Uzuri ni kwamba siku hiyo hakukuwa na msongamano mkubwa sana wa magari barabarani. Kwa sasa alitumia wastani wa dakika kama 50 tu kutokea Kurasini ambako alikuwa anaishi mpaka Kimara Stopover ambako babake alikuwa anaishi. Muda huu alikuwa anaegesha gari yake kwenye maegesho ya magari. Aliposhuka alisimama kidogo ili kusudi kujiambia majibu ambayo atampatia baba yake. Mlangoni aliona kulikuwa na viatu vya Silvia. Lakini haikuishia hapo. Alianza kuihisi mpaka perfume ya mke wake Silvia. Na hivyo vikampatia uhakika kwamba Silvia pia alikuwepo hapa nyumbani kwa baba yake. Robinson alivuta kitasa na kisha kuingia ndani. Alikuta familia ilikuwa inamsubiria tu pale sebuleni. Alikuwepo mama yake Robinson, baba yake pamoja na mke wake Silvia pia. Shikamoo mama. Marhaba. Baba, nimekuja. Alikuwa anazungumza vile Robinson na huku alikuwa anaketi kando ya mke wake Silvia. Nafikiri kwamba hakuna haja ya Silvia kujieleza tena kwa mara ya pili, kwa sababu harufu ya pombe inayotoka mdomoni mwako Bwana Robinson ni ishara tosha kabisa kwamba simu yangu ndiyo iliyokuamsha. Alikuwa anazungumza pale babake na Robinson. Hivi Robinson mwanangu, hapa unaweza kutuambia kwamba ulikuwa wapi? Ndoa changa kabisa namna kama hii, lakini tayari tumeshaanza kusuruhisha kweli? Mama yake na Robinson naye alikuwa anazungumza vile. Mimi naona kwamba hakuna haja ya kuendelea kuzungumza na huyu mshenzi kwa lugha nzuri. Robinson, unakumbuka kwamba ni wewe ndiye ambaye ulisema kwamba umepata tulizo la moyo wako na unahitaji kufunga ndoa? Hivi ulilazimishwa ama kuna mtu alianza kukusukuma kwamba uoe bila ridhaa yako? Yaani ndoa haina hata wiki mbili Robinson, lakini tayari umeshaanza kulala nje. Alikuwa anazungumza pale babake na Robinson kwa sauti ya ukali. Silvia naye akaingilia kati na kuzungumza. Baba, inatosha. Nilikuja hapa kwa sababu sikuwa nataka muone na muone ya Robinson. Nilikuwa nataka nyinyi pia mpate uhakika. Mambo mengine nitazungumza naye mimi mwenyewe. Naamini kabisa kwamba tutayamaliza nyumbani. Alikuwa anazungumza pale Silvia. Unaona sasa Robinson jinsi ambavyo umepata mke mzuri na anajua vizuri kabisa nini maana ya kuwa mke wa mtu. Lakini sasa wewe umekuwa ni mume wa hovyo kabisa Robinson. Hovyo kabisa. Alikuwa anazungumza pale babake na Robinson. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amechukia mno. Baba na mama, poleni sana kwa usumbufu. Wacha sisi tuache. Alikuwa anazungumza pale Silvia na kisha akamshika mkono Robinson na wakatoka. Walipofika kwenye gari ukimya uliendelea, na mpaka wanafika nyumbani kwao hakuna ambaye alikuwa amezungumza chochote na mwenzie. Robinson bado alikuwa na lile wazo kwamba Silvia alikuwa anachepuka na Ibrahim. Hivi umelala wapi Robinson usiku wa kuamkia leo? Alikuwa anauliza pale swali Silvia mara baada tu ya kuingia ndani. Kabla sijakupatia jibu la swali ambalo umeniuliza hapa Silvia, kwamba nilikuwa wapi usiku wa kuamkia leo, kwanza kabisa nataka uniambie ni kwa nini simu yako ina namba za siri ambazo mimi kama mume wako sizijui. Alikuwa anazungumza pale Robinson, hakutaka kushuka kabisa chini. Robinson, tokea lini wewe ukaanza kupekua simu yangu? Ni kwa sababu sikuamini kabisa Silvia. Alikuwa anajibu vile Robinson. Kwa sasa hapa ni nani ambaye anapaswa kutomwamini mwenzake kati yangu mimi na wewe Robinson? Kati Yangu mimi na wewe uliyelala nje ya nyumba bila taarifa, na tena unarudi asubuhi unanuka pombe Robinson. Nani anapaswa kutokumwamini mwenzake? Silvia, acha kabisa kunifanya mimi ni mtoto mdogo. Acha kabisa kuniona mimi kama zezeta Silvia. Najua vizuri kabisa kwamba kuna jambo ambalo unalificha, lakini nakuwa pia kwa asilimia zote 100. Muda sio mrefu nitapata majibu yote ya hilo jambo ambalo unalificha. Alikuwa anazungumza pale Robinson na kisha aliingia chumbani. Alikuwa amempatia maswali mazito sana Silvia. Alikuwa anajiuliza maswali mengi na huku alikuwa amesimama tu, lakini baadaye na yeye akaingia chumbani. Doa sasa likaanza kuingia kwenye ndoa ya Robinson pamoja na Silvia. Ndoa iliyosherekewa kwa furaha na watu wengi sasa ilikuwa na kwenda kuwa ndoana, na huku kila mtu alikuwa anawaza tu kimpango wake. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kujishusha kwa mwenzake, kwa sababu Silvia alikuwa anaamini kwamba alikuwa anapendwa sana na Robinson, kwa hivyo hawezi kufanywa chochote kile. Wakati huo pia Robinson alikuwa anamuona Silvia kwamba alikuwa ni msaliti, japo kulikuwa na ahadi kati yao. Lakini pia huko upande wa pili kwa Bwana Ibrahim haikuwa ni utani kabisa, msikilizaji. Ibrahim alipomwona Silvia alianza kumpenda upya kabisa kama ambavyo alikuwa anampenda zamani. Na tena alianza kujipatia lawama kwamba ni kwa nini aliondoka Tanzania. Na alikuwa anajiona ni mjinga sana. Siku mbili nzima alikuwa anaishi kwa kumwaza tu Silvia. Margaret alikataa kabisa kumpatia namba ya Silvia Ibrahim kwa kuhofia kwamba ataharibu ndoa ya Silvia pamoja na Robinson. Mawazo yalikuwa na mzonga Ibrahim. Harufu ya huba zito ilikuwa imemjaa. Akamkumbuka sana Silvia wake wa chuo wa miaka michache iliyopita, vile ambavyo alikuwa na mapenzi moto moto kwake. Kusema kweli kabisa, katika vitu ambavyo Margaret unaukatili moyo wangu ni kukataa kunipatia namba za simu za Silvia. Alikuwa anazungumza vile Ibrahim katika jioni moja wakati wanapata chakula kwa pamoja. Mimi sijakataa kabisa kukupatia namba ya Silvia Ibrahim, lakini sasa hofu yangu ni huo ukichaa wako. Lazima tu utasababisha matatizo katika ndoa ya watu. Matatizo gani tena Mage? Kwa sababu mimi ndio nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupendwa na Silvia. Robinson amekuja baada yangu mimi. Nitakubali vipi sasa kumwachia wakati bado nampenda? Acha kujitoa ufahamu Ibrahim. Wale watu wameshafunga ndoa. Alafu wewe ni kijana mtanashati sana Ibrahim. Wanawake wengi wanakupaparikia. Ni kwa nini uendelee kumng'ang'ania Silvia ambaye ni mke wa mtu? Kwa sababu nampenda sana Mage. Nampenda Silvia na bado hata yeye pia ananipenda mimi. Unasema kwamba unampenda? Na kama ni hivyo ungediriki kumkatia mawasiliano kwa mwaka mzima? Alikuwa anauliza pale maswali Mage. Wawili hawa walikuwa wameshibana sana. Walikuwa ni marafiki wa muda mrefu sana na walikuwa wanapeana siri nyingi sana kama ndugu waliozaliwa pamoja. Ni kweli kabisa nakubali kwamba yalikuwa ni makosa yangu Mage, na ndio maana nimejirudi tena. Sasa ni kwa nini niendelee kuukatili moyo wangu wakati mtu ambaye nampenda yupo? Yaani hata najuta ni kwa nini nilikuambia kuhusu Silvia. Ni bora hata ningekaa kimya tu ikaisha hivyo hivyo. Alikuwa anazungumza pale Mage. Ibrahim alikuwa anafanya kila namna ili kusudi apate namba ya Silvia ili kusudi awasiliane naye. Na wakati huo pia Silvia na yeye alikuwa anamueleza pia rafiki yake Mage kwamba ampatie namba za Ibrahim. Ukuta uliozuia wawili hawa kuwasiliana alikuwa ni Margaret. Ibrahim akamwambia Margaret, naelekea Dar es Salaam na nitahakikisha kwamba namchukua Silvia kutoka mikononi mwa Robinson na anakuwa wa kwangu tena. Lakini Ibrahimu, unajua kabisa kwamba hii ni shari sasa, na tena ni vita isiyokuwa na suluhu. Unajua vizuri kabisa kwamba Silvia ni mke wa mtu Ibrahimu, na kuomba sana ulipatia heshima hilo. Alikuwa anazungumza pale Margaret, lakini sasa maneno yake yalikuwa ni sawa na machozi ya samaki. Ibrahim aliondoka Mwanza kwa ndege mpaka Dar es Salaam. Misheni yake ilikuwa ni moja tu, kwenda kumchukua Silvia katika mikono ya Robinson. Alfajiri ya siku iliyofuata, Ibrahim alikuwa anateremka katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Licha ya kutembea barani Ulaya kwa muda mrefu, lakini bado alikuwa ni mgeni wa jiji la Dar es Salaam. Alikuwa na mkakati kabambe kabisa kichwani mwake, nao ulikuwa ni kumsaka Silvia kwa udi na uvumba, kwa sababu Margaret alikuwa amekataa kabisa kumpatia nambari zake za simu. Ibrahim aliingia kwenye taksi bila kuzungumza chochote, na huku alikuwa amevalia koti kubwa ambalo hili lilikuwa linamkinga na baridi ya asubuhi. Unaelekea wapi bosi? Dereva taksi alikuwa anauliza pale swali. Nipeleke katika hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Alikuwa anajibu vile Ibrahim. Hapa mjini hoteli ziko nyingi sana bosi. Ama unamaanisha kwamba nikupeleke kwenye hoteli nzuri zaidi? Itapendeza pia. Alikuwa anajibu vile. Mwendo wa lisali moja walikuwa wameshafika katika hoteli moja nzuri iliyoko katika maeneo ya Masaki. Ilikuwa ni hoteli ya nyota 5. Kuishi hapo haikuwa ni shida kwa sababu wazazi wake Ibrahimu ambao walikuwa wanaishi Ulaya walikuwa wanamtumia pesa nyingi sana za matumizi akiwa Tanzania. Samahani kaka, unaweza kuwa unamtambua huyu mtu hapa? Alikuwa anauliza pale swali Ibrahimu, na huku alikuwa anatoa picha ya Silvia akamwonyesha huyo dereva taxi. Kaka, kusema kweli kabisa Dar es Salaam kuna watu wengi sana. Kwa ni ngumu sana mimi kumjua kila mtu. Kama unamtafuta mtu hapa kwa picha, basi inaweza kukuchukua muda mrefu sana kufanikiwa kumpata. Alikuwa anazungumza vile dereva taxi, akapatiwa pesa yake na kisha Ibrahimu akaingia hotelini. Tukiachana na hii safari ya Ibrahimu kutokea Mwanza mpaka Dar es Salaam, katika upande wake Silvia pamoja na mume wake Robinson hakukuwa na maelewano mazuri kabisa. Kichwani mwake Silvia muda wote alikuwa anamwaza tu Ibrahim. Hata yeye alikuwa ameshizika mara baada ya kumwona Ibrahim kule Mwanza. Siku moja Silvia aliwaeleza wazazi wake, mlinilazimisha mimi kuolewa na mwanamume ambaye siku zote analala nje ya nyumba yake, mwanamume ambaye hazungumzi na mke wake vizuri. Hata sijui mliniingiza katika ndoa gani hii. Alikuwa anazungumza pale Silvia. Alikuwa ameshaanza kutengeneza mazingira yake mapema kabisa, kwa sababu alikuwa ameshajua ujio wa Ibrahimu hapa Tanzania ulikuwa na lengo gani, japo hakujua kabisa kama Ibrahimu tayari alikuwa Dar es Salaam. Lakini Silvia mwanangu, hupaswi kabisa kujilaumu, kwa sababu siku zote ndoa ni jambo la baraka. Ni nani ulikuwa unataka kuolewa naye? Alikuwa anauliza pale swali baba yake na Silvia. Mimi niliwaeleza mapema kabisa kuhusu mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana, lakini hamkutaka kunisikiliza. Matokeo yake sasa ndiyo haya. Alikuwa anazungumza pale Silvia. Lakini usijali kabisa binti yangu, sawa? Sisi kama wazazi tutakaa na Robinson na kisha tutazungumza naye. Naamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Alikuwa anazungumza pale babake na Silvia. Huku upande wa pili Robinson akarejea tena kwa rafiki yake Maki mara baada ya kuonana kwa mara ya mwisho ile siku wakiwa wamelewa. Bado alikuwa na msongo mzito sana wa mawazo ambao huu ulisababisha hata ashindwe kufanya kazi ipasavyo. Kusema kweli kabisa Maki, hali naweza kusema kwamba inazidi kuwa mbaya zaidi. Silvia anaona kabisa kwamba analitumia lile tukio la mimi kulala nje kuniadhibu kila kona.
Hata sio nifanyaje. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Walikuwa wametoka kidogo ili kusudi wazungumze. Walikuwa katika ufukwe wa bahari bichi, na huku alikuwa anatazama namna vile ambavyo watu walikuwa wanapiga mbizi na kufurahia maisha ambayo kwake Robinson yalikuwa ni machungu sana. Ndio imefika hatua kama hiyo Robinson. Hatua mbaya sana kusema kweli kabisa Mark. Lakini mimi bado niko na hisia zile zile kwamba Ibrahimu anawasiliana na mke wangu. Kwa hivyo hapa tufanye kitu gani Mark? Naomba nishauri tafadhali sana. Mimi naweza kusema kwamba niko tayari kwa lolote lile. Alikuwa anazungumza vile Robinson akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa sana. Unaonaje kama tukiamua kusafiri mpaka Mwanza ili kusudi tupate uhakika wa kile ambacho tunafikiria? Alikuwa anauliza vile swali Maki, akampatia nafasi Robinson kufikiria mara mbili mbili kuhusu hiyo safari ya kuelekea Mwanza. Sasa huko Mwanza tutaishi wapi Maki? Na unajua kabisa kwamba kuwa mbali na Silvia nahisi ndio nitakuwa ni kama naharibu kabisa ndugu yangu. Alikuwa anazungumza vile Robinson katika hali ya kuzidi kuchanganyikiwa. Alikuwa katika ile hali ambayo hata kama ungempatia jiwe angelipokea tu. Mapenzi yalikuwa yanamtesa sana Robinson. Lakini wewe si umesema kwamba tatizo lilianzia Mwanza, si ndio? Ndio Mark. Basi huko Mwanza naamini kabisa kwamba ndiko kwenye suluhu ya hili jambo. Tutajua kinagaubaga kuhusu hili tatizo, kama ni kweli kabisa ni Ibrahimu ama kama kuna jambo jingine. Alikuwa anazungumza vile Mark, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba yuko pamoja na rafiki yake Robinson katika nyakati hizo. Nimekumbuka pia kitu Mark. Itabidi hapa nimpige simu Richard ili kusudi anipatie ramani nzima ya kumpata Margaret. Nafikiri kwamba kama tutafanikiwa kumpata Margaret, basi ndio tutajua kama Ibrahimu yuko Tanzania ama kama bado yuko Ulaya, na kama anawasiliana na mke wangu ama hawasiliani naye. Kwa sababu najua wazi kabisa kwamba hakuna mwanaume anayeweza kuchanganya akili ya Silvia zaidi ya yule mshenzi tu basi. Alikuwa anazungumza vile Robinson. Si unaona sasa Robinson, eh? Nilikwambia vizuri kabisa kwamba hili jambo tunaweza kulimaliza kiutaalamu, na kama ni umafia basi safari hii tutaufanya. Alikuwa anazungumza pale Mark. Maneno yake yalimpatia tabasamu Robinson ambaye alikuwa ameshikilia dafu mkononi. Alitazama saa yake na kisha akamwambia Mark, basi wacha kwanza niende nyumbani kuandaa mazingira ili kusudi kama itawezekana kesho kutwa mapema kabisa tuelekee Mwanza kwa ndege. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Mara baada ya kauli hiyo waliagana. Mark yeye alibaki pale ufukweni akisema kwamba anaendelea kutazama Totozi. Robinson yeye aliingia kwenye gari yake na kisha alikanyaga mafuta kurejea nyumbani. Wakati huo Silvia alikuwa anazungumza na Mage. Yaani Silvia alikuwa analazimisha Margaret ampatie namba ya Ibrahim, lakini Mage alikuwa anamkatalia, na mwisho wa siku Margaret akamwambia Silvia. Ni kitu gani ambacho Margaret alimweleza Silvia ambaye muda wote alikuwa anataka kupata namba ya simu ya Ibrahim? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.